Nimekuja kwenu kwa kazi moja tu, na kazi hiyo si nyingine, ni kazi ya kuwajulisha kazi za maendeleo ambazo Chama cha Mapinduzi kinataka kuingia makubaliano na wananchi wa Mtii. CCM oye! Sisi wanachama Chama cha Mapinduzi, kama ilivyo kawaida yetu, kila tunapoenda kugombea tunaenda kuwafuata wananchi huko waliko, kwenda kuomba ridhaa kwa wananchi, kwa sababu mamlaka ya uongozi wa nchi yetu hautoki hewani. Mamlaka ya uongozi wa nchi yetu unatoka kwenu ninyi wananchi. Ndio maana tukaanza utaratibu huu kwa kutengeneza mkataba kati ya Chama cha Mapinduzi na ninyi. Sisi katika mkataba wetu tuna mambo mengi tutayatenda kwenye jimbo hili la Same Mashariki. Kuna mradi wa maji ambao utagusa kata hii, ule ambao unaendelea, lakini kuna mradi ambao kwa kutambua shida, changamoto na kero wanazopata wanawake, watoto na wanaume wa eneo hili, tunaleta mradi mpya wa maji hapa Mtii. Mradi mpya kabisa ambao ndio tunauanza, sio ule ambao unagusa vijiji mbalimbali. Ukisoma ilani yetu hii inakujulisha wazi kwamba tuna mradi mpya wa maji ambao utajengwa, utatekelezwa kwenye kata ya Mtii na kijiji cha Mtii. Piga kelele kwa Samia. Maji ni nini? Ni uhai. Maji ni nini? Ni uhai. Bila maji hatupo, si ndio? Kwa hiyo CCM kwa kutambua kwamba wananchi wake na haswa nyinyi kina mama ambao Samia akiwa makamu wa rais, yeye alisimama na kusema anataka kumtua mwanamke ndoo kichwani. Leo ameridhika baada ya mama yetu kipenzi Anne Malecela Kilango kumuomba kwamba nina wananchi wangu wa Mtii wanapata shida. Mama hakujiuliza mara mbili, alisema wananchi wa Mtii lazima niwaletee mradi mpya wa maji. Nani kama Samia? Nani kama Kilango? Hao ndio watu wenye uchungu na maisha ya Watanzania. Lakini kama haitoshi, kwa kutambua kwamba wananchi wa eneo hili ni wakulima wazuri wa mazao mbalimbali, likiwepo lile zao letu pendwa la tangawizi, mama akasema barabara hii, mnaiona hii? Mnaiona barabara hii? Barabara hii iko kwenye ilani, itajengwa kilomita 90.1. CCM oye! Chama cha Mapinduzi kimewajengea kituo cha afya, kimejenga kituo cha afya, kijajenga? Kimejenga. Tunaendelea kumalizia majengo mengine. Hiyo kazi kubwa imefanywa na mama yetu Kilango Malecela. CCM oye! Yaani huyu mama ametokana na ukoo wa Chama cha Mapinduzi, ametokana na ukoo wa rais. Kwa hiyo kila akigonga kwa waziri, akimwona waziri anachelewa, anaenda mwenyewe nyumbani, kwa sababu yeye amezaliwa tumbo moja linaloitwa CCM na rais wa taifa letu. CCM oye! Ninawashauri sana ndugu zangu wa Mtii, achana na mbwembwe, chagua maendeleo kwa ajili ya taifa letu. Maendeleo ya taifa hili hayaletwi na ndugu, yanaletwa na Chama cha Mapinduzi. Daktari Samia amesema atawahudumia kina mama wote, kina baba wote na watoto. Tunawaomba mtuchague. Chagueni Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo yetu. Chagueni mama yenu, dada yenu, mdogo wenu na mwenzenu, mama msikivu. Mama msikivu ambaye ana funguo za kuingia kila mahali kuleta maendeleo ya jimbo hili, na yeye sio mwingine ni Anne Kilango Malecela.
CCM oye! CCM safi! Wa ndugu zangu, mimi hiyo lugha siijui, lakini aishivyo Kristo ninamleta Kilango kwenu, mumchague Kilango. Kina mama, chagueni Kilango kwa maendeleo ya wanawake na wanaume na watoto. Kilango ni mama ambaye hachoki, yaani umri kwake ni namba tu. Kichwa hiki kinafanya kazi kweli kweli, utafikiri mtoto wa miaka 26. Mama huyu anaruka, anafungua za kuingia Ikulu kwa sababu ni mwana CCM na rais ni wa CCM. Anafungua za kwenda kwa waziri yoyote, akaingia kwake akaomba hela kwa ajili ya jukumu lolote la jimbo lake. Wanawake wenzangu na wanaume, nyinyi baba zangu, kwa heshima na taadhima kubwa namleta kwenu mama yetu kipenzi Anne Kilango Malecela, atazungumza na ninyi, mwahidi kumpa kura zote za ndio. Karibu mama.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wa Mtii, nimeishika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba inaniambia kazi za mbunge ni mbili kubwa. Ya kwanza ni ya kutunga sheria, ya pili ni ya kuishauri serikali na kuisimamia ili ifanyie wananchi wake. CCM oye! Na kwenda kuishauri serikali kama katiba inavyoniambia, lakini nakwenda kuisimamia serikali iwafanyie yale ambayo imeahidi. CCM oye! Serikali imeanza na imemaliza kujenga kituo cha afya na kwenda kuishauri na kuisimamia. Kile kituo kina mambo hayajakamilika, kana kuna wodi za kulala bado, kuna madaktari kidogo yamepungua, kuna vifaa ndugu zangu vimepungua. Kama serikali ilijenga itamaliza hayo madogo madogo. CCM oye! Lakini mimi kama mtu ambaye mmenituma, nategemea mtanituma, nitakwenda kusimamia hayo. CCM oye! Na kwenda kusimama bungeni imara. Ndani ya ilani ya uchaguzi kuna mradi wa maji mpya umetajwa, mpya kwa ajili ya kata yote ya Mtii. Serikali imesema kipindi hiki cha 2025 mpaka 2030 mradi mpya wa maji unajengwa kata ya Mtii. CCM oye! Mnajua hii miradi yetu ya maji uhai wake ni miaka 10. Baada ya miaka 10 mradi unaanza kusumbua. Sasa serikali imesema, imekubali, imeingia mkataba na sisi ndani ya ilani ya uchaguzi kwamba inakwenda kutujengea mradi wa maji mpya kata ya Mtii. Ndugu wananchi, naomba niwahakikishie naenda kusimama imara tupate mradi mpya wa maji, kwa sababu bila ya maji ni mateso makubwa sana kwa wanawake pamoja na wananchi kwa ujumla. CCM hoye! Ndugu zangu wa Mtii, mpendwe mpendweje, tuseme ukweli, Rais Samia tangu ameingia madarakani ameliangalia sana jimbo letu, ameliangalia sana jimbo letu. CCM hoye! Hizi barabara ninazozitaja kwa Seijungu, hii nyingine ya Mafingiro, hizi barabara si ni mpya? Tangu ameingia madarakani nimepewa barabara mpya 10 zinazotoka milimani. Angalieni hapa miamba na regerege inakwenda mpaka Kihurio. Hapa Mambavunda na Malecela inatoka tarafa ya Mambavunda mpaka Kihurio. Sasa Hamuoni kwamba analifungua jimbo zaidi? CCM oye! Mimi ndugu zangu, naomba niwanyenyekee. Chigani ni mwireidi, mtanipa nguvu ya kwenda kuisimamia serikali, kumuomba rais atufanyie jimbo la Same Mashariki, lakini na mimi niwe nimebeba kitu kwenye kikapu, niwe nimebeba kura, niwe nimebeba kura za rais 99%. CCM oye! Kwani jamani, hivi tusipomchagua Samia tunamchagua nani? Tuvushe nini? Hebu nitavusha, tumsagurani, mtamusemba, mtamusembisha, mtanipa nguvu. Nimwambie rais, wananchi wangu wamekupa kura 100%, wafanyie. Na wanyenyekea wananchi wangu, na waomba, na waomba, na wabembeleza. Tarehe 29 mwezi huu wa 10, asubuhi asubuhi, tudamkeni, tudamkeni ndugu zangu, twendeni tukapige kura. CCM hoye! Mti hoye! Kina mama hoye! Kina baba hoye! CCM hoye!
Vandugu vangu, vamcheku, vadori vangu, vakaka vangu, niomba kura yenu. Lakini zaidi Mama Samia Suluhu Hassan. Wa pili dada yangu Anne Kilango Malecela. Tusidanganyane, tusidanganyane kabisa. Usinashanganya nkwasha na mungi. CCM oye! Bila Anne Kilango, bila Samia Suluhu Hassan, maendeleo mtii hakuna. Mwenyewe ni mashahidi, miaka 5 iliyopita jimbo lilijifunga. Mtoto wa watu Anne Kilango kahangaika, jimbo limefunguka. Sasa mnaanza kuleta mburimburi. Mburimburi jo sijedi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mmemwelewa? Maneno mafupi, vitendo virefu. CCM safi! Mmewasikia wagombea wangapi wanatoa kura kwa hao wagombea? Sasa nisikilizeni, tarehe 29 asubuhi wote muende kwenye vituo vya kura. Mtapewa makaratasi matatu. Karatasi la kwanza la diwani, la pili la mbunge, la tatu la mheshimiwa rais. Ukipewa karatasi la mgombea nafasi ya udiwani ndugu yetu Elisa, uitizame vizuri, kuna nembo ya chama hapo. Baada ya kuona nembo ya CCM jembe na nyundo, mtaiona picha ya mzee wetu Elisa. Pembeni yake kuna kisanduku. Naomba uchukue kalamu ukiwa umetulia, usihangaike. Yeye atakuwa namba 2 kwenye karatasi la kura. Namba ngapi? Namba 2. Elisa atakuwa namba 2 kwenye karatasi la kura. Unachukua, unaweka, utakuwa umepiga kura yako. Kwa upande wa mgombea ubunge, kipenzi chetu Anne Kilango Malecela, kwenye karatasi la kupigia kura hivyo hivyo atakuwa namba 2. Mama atakuwa namba 2. Kuna nembo ya chama hapo, jembe na nyundo, alafu kuna sura ya mama safi mweupe, kipenzi chetu Anne Kilango Malecela, alafu pembeni hapa kuna boksi. Wewe angalia rangi za mbinguni. Mbinguni yani ni kijani, hakuna zile rangi zingine mbaya mbaya. Unachukua, unatiki kwenye boksi, kunja karatasi lako, weka pembeni. Ukienda utapewa karatasi la mgombea urais. Hapa wagombea ni wengi. Mgombea wa kwanza kwenye karatasi la kura utakuta nembo ya Chama cha Mapinduzi, jembe na nyundo. Kunaye Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi, mgombea mwenza, kijana mtanashati. Alafu pembeni yake kuna mama la mama, mama bingwa, simba wa maendeleo, mama wa amani, naye si mwingine ni ndugu yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tizama vizuri karatasi lako, kwa pembeni kuna kiboksi pale, unatiki, unakunja karatasi lako.
Tizama karatasi la mgombea udiwani, weka kwenye boksi la ugombea udiwani. Tizama la mgombea ubunge, weka kwenye boksi la mgombea ubunge. Tizama la mgombea urais, weka kwenye boksi. Hapo utakuwa umefunga kazi, umechagua maendeleo.